Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafin nabiyyin sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu hiki cha TAALIIMUL MUTAALLIM, na tuko katika ukurasa wa 36 katika umuhimu wa mutaraha na mutalaa na munadhara, yote hayo, lakini pia kuwe na taamul katika kujibu, katika kuuliza, ili mradi kuwe kunapatikana usawa na kile ambacho kiko sawa, kwa sababu imetolewa nukuu hapa za baadhi ya ulama kwamba kumbe walikuwa hawafanyi jambo mpaka wataamal, na wakaimiza kwamba utakapokuwa na taamul basi utapatia katika kusema kwako na utaweza kuyajua mengi katika mambo ya ndani. Lakini juu juu, kwani hatuoni Allah subhanahu wa ta'ala anaposema inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liulil albab, kuumbwa mbingu na ardhi na kupishana usiku na mchana, haya kuna mazingatio, lakini kwa wenye akili. Sasa wewe utaangalia tu mbingu, ile ni mbingu, hii ni ardhi. Sasa unayatafuta hayo mazingatio yako wapi? Kama hujataamali vizuri huwezi kupata jawabu, lakini ukifikiria vizuri utaona kwamba kweli kuna mazingatio hapo na kuna dalili na alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu anasema afala yanzuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, hivi hawamtazami ngamia namna alivyoumbwa? Haya, ngamia alivyoumbwa, Wa ila samai kaifa rufi'at, mpaka al-ayat. Lakini wewe unaweza kumwangalia ngamia tu akapita pale ukawa hukupata lolote, lakini ngamia ndani yake kuna dalili za uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa maumbile yake ya dhahiri na kwa maumbile yake ya batini. Maumbile yake ya dhahiri kama unavyoona, na shingo ndefu, ana mgongo hapo juu, ana nundu na mambo mengine, ana magoti mawili tofauti na ng'ombe na mnyama mwingine unayemjua. Yaani mguu wake unakunja kisha unakunja tena. Lakini maumbile ya batini yako mengi. Miongoni mwa hayo ni yale yanayosemwa ngamia ana uwezo wa kunywa maji na kuyahifadhi kwa muda mrefu sana, kiasi kwamba anaweza kukaa bila kunywa maji kwa muda mrefu na asidhurike. Sasa hayo yanahitaji taamul na nadhari. Sasa leo tunaanzia usika fi nazmi lkalami bi khamsa in kunta lilmusi shafiqi mutia, ay in kunta mutia lilmusi ashafiqi, na kuhusia katika kutunga maneno mambo matano. Ukiwa wewe ni mwenye kumtii mwenye kuhusia, mwenye huruma, anayekuhusia usia ambao unatokana na huruma, anakuhurumia, anakupa huo usia, na wewe ukiwa ni mtu wa kumtii huyo na kumsikiliza, basi nakuhusia mambo matano. La taghfulan sababa alkalami wa wakta, usisahau, usighafilike, maana yake usighafilike na sababu ya maneno, wa waktahu, na wakati wake, wakati wa maneno, walkaifa, na namna ya maneno, walkamma, na kiasi cha maneno, almakana, na mahali jamian, vyote hivyo usivisahau, kwamba umesema neno fulani kwa sababu gani ukasema hivyo. Yani maneno yawe na sababu, na ndio watu wanasema idha urifa sababu Sakata alajabu, kwa nini aseme vile? Asi kuna hivi na hivi, kwa nini amesema vile? Ndio maana hutuba zilizotungwa kwa ajili ya Ijumaa za misikiti ambazo mashehe wametunga na zinatumika Ijumaa kila Ijumaa kwa mwendelezo, unaweza ukaikuta Ijumaa hii hutuba ile haiwezi kuexpire, kwa sababu ni hutuba ambayo ikifika mwezi wa Dhulhijja inaelezea ibada ya haji, inaelezea ibada ya kuchinja, inaelezea mpaka mwezi unaisha. Ikiingia mwezi sijui wa Rabiul Awwal inaelezea mazazi ya Mtume mpaka mwisho. Na kila mwezi imeingia mwezi wa Rajabu inaelezea miezi mitukufu mpaka mwisho. Kwa hiyo maneno yawe na sababu, na vile vile wakati wa maneno. Wakati huu sio sahihi kuzungumza maneno hayo. Hayo maneno kuna wakati ukiyazungumza yanaweza kuwa tabu, kuna wakati ukiyazungumza yakawa ya kawaida. Sawa eh? Walkamma, na kiasi, kwamba kila kitu kina wastani wake na kipimo chake. Sawa eh? Mathalan, watu wamekwenda kuzika marehemu, ilikuwa azikwe saa 4, zikatokea sababu zilizo nje ya uwezo, marehemu akazikwa saa 7. Tokea saa 4 mpaka imefika saa 7 ndio watu wanatoa mwili wanakwenda kuzika. Kule kaburini watu wamemaliza kuzika, unapewa nafasi, shekhe, tunaomba tupate neno japo moja mawili. Ukasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watu wakaitikia. Utani utani umeweza dakika 5, utani utani zimefika 10, masiara zimefika 15. Kama kuna mtu atakustai atasimama kimya, lakini hakusikilizi tena. Lakini wale wasiokuwa na haya, watu wa dunia hii tuliokuwa nayo, watu wataondoka zao. Kwa hiyo kiasi, unaona kabisa kwa hapa kiasi hiki kinatosha, kwa hapa kiasi hiki hakitoshi, niongeze. Walmakana, na mahali pia, sawa eh? Jamia, vyote hivyo viangalie eh? Wayakuna mustafida, anatakana talibul ilmi awe ni mustafid, mwenye kutaka faida, fi jamii ahwali, katika hali zote, wal awqati, na nyakati zote, min jamii ashkhas, kwa watu wote. Yani wewe kama ni alim au talibul ilmi, maana yake utakiwi kuchagua, unaweza kuchukua faida kwa mtu yoyote, sawa eh? Maadamu itakuwa ni faida, chukue kwa mtu yoyote. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, alhikmatu dhalatul mu'min, hikma ni mboni ya mu'min. Ainama wajadaha akhadhaha, popote atakapoikuta aichukua. Yani wewe umepoteza kitu chako, ukikipata sehemu utosema ah, hapa bana nimeibiwa basikeli yangu, nimeikuta vuo, ah bana, kama mvuo basi bwana ni mbali, au sijui ukasema lugha gani. Hapana, ukikuta kitu chako popote unakichukua eh. Wakila, na pamesemwa khudh ma safa wadaa ma kadura, chukua kilichokuwa kisafi na wacha kilichochafuka, kilichokuwa vunju vunju. Kwamba hicho wewe kazi yako ni kuangalia tu, maadamu ni kisafi kichukue, hata kama umekikuta wapi. Kuna msemo unasema khudhil hikma walau min famil kalbi lakini wengine wanasema khudhil hikma wala tanzuru min ayi yain haraj. Yote yote ni kukuhimiza kwamba elimu si kitu cha kupuuza, popote fanya bidii uichukue. Wasami'tu Sheikh al-Imam al-Ustadha, nimemsikia Sheikh al-Imam al-Ustadh Fakhruddin Al-Kashani rahimahullahu ta'ala yaqulu kanat jariyatu Abi Yusuf, alikuwa mjakazi wa Abu Yusuf rahimahullahu, amanatan inda Abi Muhammad, inda Muhammad rahimahullahu, alikuwa amana mbele za Muhammad, Mwenyezi Mungu amrehemu. Hebu tuishilie hapa inshallah kwa leo. Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Tuendelea na kisa hiki kesho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.